Mheshimiwa, katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze na kukuonyesha peupe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Natoa ahadi kwamba hii kanda naileta chini ya dakika 10, lakini ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Sasa katika kanda hii tutazungumzia kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuhusiana kuungana na mrengo wa upinzani kwa kushirikiana pamoja ili kumtimua mamlakani rais wa sasa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Katika kanda hii tutazungumzia mengi, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, na kuomba ukaweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu kwa nyumba, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama, ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza kitufe cha kusubscribe. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Unapomaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Kulingana na gazeti la Standard Newspaper limeweza kuchapisha habari kuhusiana na Raila Odinga kuungana na mrengo wa upinzani ili kumuondoa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Tusome pamoja. Gazeti hili limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Raila claims opposition reached out to him to unite against Ruto. Huyo ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Alikuwa katika eneo bunge wakilishi la Rarieda. Anadai kwamba mrengo wa upinzani wa Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo na Martha Karua, Fred Matiang'i, mrengo huo wa upinzani kwa sababu wanashirikiana pamoja, wamemtafuta Raila yeye mwenyewe ili kushirikiana katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Na unaposoma gazeti hilo linasema ya kwamba Raila Odinga ameahidiwa kuungwa mkono na mrengo wa upinzani katika uchaguzi ujao kuwania kiti cha urais, lakini ikifika 2032 Raila Odinga naye arudishe mkono kwa umoja wa wale ambao wako katika mrengo wa upinzani ikiwa atashinda, ili kurudisha mkono kisiasa. Lakini Raila Odinga kwenda chini anasema ya kwamba alikataa political offer kutoka mrengo wa upinzani. Kwa nini anakataa? Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani. Ndio amesema wamejaribu kumtafuta ili awanie kiti cha urais katika uchaguzi ujao, lakini amekataa, anasalia kuwa katika serikali ya jumuishi. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Raila Odinga said no to join with other opposition leaders. Point number one. Ikiwa ni ukweli Raila Odinga alitafutwa na mrengo wa upinzani, sababu ni zipi zilichangia Raila kukataa kuondoka katika serikali jumuishi? Number one, Raila and his ODM political party will endorse President William Ruto's re-election in the next general elections 2027. Kukataa kwa Raila Odinga kuingia katika mrengo wa upinzani ili kumuondoa Ruto ni vile Raila mwenyewe na chama chake cha kisiasa ni kama wako katika maelewano kumuunga mkono kiongozi wa sasa William Ruto katika uchaguzi ujao, na huenda wako na masharti yao. Huenda chama cha ODM kitakabidhiwa nafasi ya kupendekeza nani atakuwa naibu rais, you never know. Ama sasa hivi vile kuliko Raila Odinga still enjoys in the broad-based government. Anaendelea kuenjoy yeye mwenyewe katika serikali jumuishi kwa sababu wana ODM wako katika serikali hiyo. Ikumbuke kwamba John Mbadi ambaye ni mwana ODM ni waziri wa hazina kuu. Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi na Ali Hassan Joho, Dorcas Oduor wote wako katika serikali ya jumuishi. Kumaanisha huenda sasa Raila Odinga amepima pima, amesema ya kwamba ndio nimekuwa nikiwania kiti hiki cha urais lakini sijawahi fanikiwa. Sasa watu wangu ningeingia Ikulu ningewakabidhi kazi ya uwaziri. Sasa tayari mimi niko katika serikali jumuishi, watu wangu wamekabidhiwa kazi ya kuifanya. Huenda ODM na Raila Odinga watamunga mkono William Ruto kuchaguliwa tena katika uchaguzi ujao. Ndio maana amekataa kuungana na mrengo wa upinzani ikiwa wamemtafuta na amekataa. Point number 2. Kwa nini Raila anakataa? Raila Odinga has lost hope for presidency. Amepoteza imani ya kuwa rais kwa sababu amewania mara 5 mfululizo lakini hajawahi fanikiwa. Na sasa Raila Odinga kukataa kwake, vile ninaona, hawezi kumwamini Rigathi Gachagua kwa sababu wakati Rigathi Gachagua alikuwa serikalini kama naibu rais, alisema nimeweka mitego kila mahali, kila mahali, kila mahali, mitego, mitego, mitego Ikulu. Hata akiondoka katika taifa letu la Kenya wakati huo, ameweka watu ambao wanaona, wanachungulia ni kipi ambacho kinaendelea. Raila Odinga akionekana kupitia mlango wa nyuma kuingia Ikulu, anapigiwa simu. Sasa waliweza kucreate political enmity Raila Odinga na Rigathi Gachagua. Baadaye chama cha ODM kiliweza kushirikiana pamoja na mrengo wa Kenya Kwanza, UDA na vyama vingine kumuondoa Rigathi Gachagua. Sasa ni aibu kuungana pamoja tena. Ndio maana Raila Odinga hawezi kuamini mrengo wa upinzani. Hata akiingia kule, amekuwa akimtumia Kalonzo Musyoka na Martha Karua kwa mara nyingi. Sasa anaweza danganywa aingie kule kabla ya uchaguzi kufanyika, ama kabla ya yule ambaye anaenda kupeperusha bendera katika chama ama mrengo wa upinzani, waseme ni Raila Odinga, lakini wamsaliti baadaye, waseme ya kwamba rudisha mkono kwa Kalonzo Musyoka kwa sababu amekuwa akikuunga mkono kwa muda mrefu. Kwa hivyo, what do you think? Je, kukataa kwa Raila Odinga kujiunga katika mrengo wa upinzani ni ushindi kwa William Ruto kisiasa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.